Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Alhaji Dr. Sule, tuko naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na jambo ambalo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii linalomhusu Sheikh Alhad Walid. Tumeona bwana baada ya Sheikh Walid kwenda kwenye tamasha ama tukio la Age Ago Dinner Talk event ya mwaka 2026 ambayo ilifanyika siku 2, 3, 4 zilizopita. Kuna maneno mengi yamezungumzwa, watu wamezungumza, haswa waumini wa dini ya Kiislamu, na wengine wametoa maoni yao kuhusiana na shekhe kwenda kwenye hilo tukio, wakisema ni kwamba ni tukio lililowahusu wanawake sana, hakukuwa na haja ya shekhe kwenda, mpaka aya zikawekwa humo ndani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, sikuacha baada yangu fitna iliyo hatari zaidi kwa wanaume kuliko wanawake na mali. Yani kwa namna gani wanawake wana fitna kubwa sana. Kwa hiyo kuna namna shehe hakuhitajika kabisa kwenda kwenye ile shughuli ambayo alialikwa. Niko na Alhaji Dr. Sule hapa, tutazungumza naye ili tupate kufahamu kwenye hili ambalo tumeliona. Kulikuwa kuna umuhimu wa shehe kwenda kwenye ile tamasha ambalo liliandaliwa na wanamama wawili ama hakukuwa na umuhimu? Niko naye hapa, tutazungumza naye. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Baba, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali? Wewe umefurahi kwanza?
Alhamdulillah. Na furaha kwa sababu kijua kidogo, baridi kidogo, Lubumbashi hali ni shwari, lakini duniani mambo yanaendelea na baya zaidi.
Naam.
Shekhe Google siku hizi katamalaki, kila mtu shekhe siku hizi, kila mtu anafyatua badala ya kutoa fatwa, watu wanafyatua sana mtandaoni.
Kila mtu anazungumza lake.
Ndo shida ya watu kujitia wana elimu wakati hawana elimu.
Kwa maana hao ndo mashehe Google.
Google hao wanafyatua badala ya kutoa fatwa.
Haki ya Mungu, tuzungumzie kwanza Lubumbashi. Tangu ulipokuja mpaka sasa hivi, kuna namna, kuna mabadiliko baada kwa watu ambao uliwaleta. Nakumbuka nilipata pia nafasi ya kufanya interview na mmoja kati ya watu ambao walitumia Hasadi Gadi. Kuna namna walizungumzia hii Hasadi Gadi na kusema kwamba ni kitu ambacho kimempelekea yeye amepona, kuna baadhi ya vitu vimemnyokea. Alianza na alikuwa hana mtaji, akapata kalaki moja, akaanza biashara. Sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mara mwisho nimezungumza naye juzi kama sikosei, kama sio jana, alikuja akasema ana shilingi 400,000 kwenye ule mtaji wa 100,000. Kuna namna Asad Gadi imefanya vitu vizuri. Tuzungumze nao wana Lubumbashi.
Alhamdulillah, kimsingi ni kwamba sio tu Hasad Gadi, huduma zetu Lubumbashi zimeleta matokeo chanya sana, zimeleta matokeo chanya sana, na ndio maana Wakongo ndugu zetu vipenzi vyetu hawatamani kuona Dr. Sule anaondoka, na wakati mwingine wamekuwa wakitengeneza romance wenyewe hapo nje kwamba Dr. Sule ikifika tarehe 10 anaondoka Lubumbashi, jambo ambalo halina ukweli. Jana nilikuwa nazungumza nao, baadhi yao wanasema, Dokta, mimi naomba kazi yangu mpaka ishe, usiondoke. Leo ni tarehe 1, natarajia we tarehe 10 utaondoka. Sasa kazi yangu utaondoka kabla haujaimaliza. Nikamwambia hapana, sina ratiba ya kuondoka mwezi Agosti wote, natarajia kuendelea kuwepo hapa katika mji wa Lubumbashi. Nia na madhumuni ni kuona kile nilichokipanda kimekua na kimemea na kimetoa matunda. Kwa hiyo swala la kusaidia jamii kwangu ni kitu muhimu kuliko uharaka wangu wa kurudi Dar es Salaam. Dar es Salaam kituoni kwetu tuna madaktari wasaidizi wangu ambao wana uweredi mkubwa, wana karama, wanaweza kufanya matokeo mazuri ya matibabu hata mimi nisipokuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa naona ni bora zaidi kwa wakati huu pengine kuliko kwenda pale Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Lubumbashi, bado nipo Dar es Salaam, amini bado nipo Lubumbashi na bado naendelea kutoa huduma na watu wataendelea kufaidika kadri Mwenyezi Mungu atakavyowezesha. Huduma zinaendelea kwa magonjwa yote ya kibiolojia na yasiokuwa kibiolojia, lakini watu wenye shida katika mfumo wa utafutaji, watu waliosibiwa na mashetani, uchawi, hasadi, mizimu michafu, watu wanaosumbuliwa na afya, watu wanaosumbuliwa na kazi zao, biashara, mahusiano na kadhalika. Vyote tunaendelea kutoa huduma hapa maeneo ya Golf Lebata, eneo hili la Lubumbashi. Bado tupo sana, panapo majaliwa bado tuna mwezi mmoja wa kuwepo hapa kabla sijapanga ratiba nyingine ya kurudi Tanzania na kwenda katika eneo ambalo tutapanga inshallah taala kuanzia mwezi wa 9 inshallah. Naam.
Kwa maana hiyo bado huduma zinapatikana hapa Lubumbashi.
Bila shaka huduma bado zipo, na hata kama nitakwenda Dar es Salaam bado huduma hazitafungwa, bali mimi ndio nitatoka, wasaidizi wataendelea kubaki hapa na kuendelea kutoa huduma kama ilivyo ada na desturi yetu. Naam.
Mimi ama sisi na wenzangu tunatamani kufahamu shekhe ni nani hasa?
Shekhe kielimu kwanza, shekhe ni neno la Kiarabu, lina maana nyingi katika tafsiri. Shekhe anaweza kuwa kiongozi wa jamii kwa maana ya kama chief, yani jamii fulani inaweza kuwa na shekhe. Kwa Kiarabu anaweza kuitwa shekhe. Shekhe anaweza kuwa kiongozi wa dini kwa maana ya msomi wa dini na kiongozi katika kazi za kuelekeza mafundisho ya kidini. Shekhe anaweza kuwa mtu mzima, yani mtu aliyevuka age, mwenye over age kuanzia miaka 70 na kuendelea, anaweza kuitwa shekhe. Kwa hiyo shekhe ina maana zaidi ya moja. Labda sijui utaikusudia shekhe ya nafasi gani katika hizo tatu.
Nimekusudia shekhe ya kiongozi wa imani ya dini.
Shekhe wa kiongozi wa imani ya dini ni yule ambaye kwanza anatakiwa kuwa na elimu ya kutosha. Yani hakuna kiwango kamili ambacho unaweza kugredi kwamba ukifika hapa sasa ndo shekhe, lakini lazima watu wajiridhishe kwamba ameshiba zile kanuni zote za elimu ya kidini, yani anatambua, ana uwezo wa kutosha katika mafuhumu yake katika masala mazima ya kidini. Huyu ndio anaitwa shekhe. Amini lugha ya Kiswahili nyepesi, msomi wa dini, huyo ndo shekhe.
Mimi nina jambo langu nataka nilete kwenye meza yako tupate kulichambua kwa pamoja. Sheikh Walid alipata nafasi ya kualikwa kwenye shughuli ya kina mama ambayo inaenda kwa jina la Asia Go Dinner Talk Event, ambayo yeye alialikwa kama mgeni mwalikwa pale, na alienda akawahutubia akazungumza. Kulikuwa kuna namna wamama hawa wameona kuna nafasi kwa Sheikh Walid, ndio maana wakamwalika. Tuanzie hapa, labda kwenye mtazamo wako na elimu uliyokuwa nayo, Shekhe anaruhusiwa kualikwa kwenye mikutano ya kina mama ama haruhusiwi kualikwa kwenye mikutano ya kina mama kwa ajili ya kutoa elimu na kujifunza vitu mbalimbali?
Kwanza nataka nitoe maelezo hapo. Unajua, al-ulama warathatil anbiya, wasomi wa dini ya Kiislamu ndio warithi wa mitume ya Mwenyezi Mungu. Mitume walipoletwa duniani, hasa wale ulul adhimi, wale mitume bora wavumilivu zaidi, wote waliletewa na Mwenyezi Mungu Ibilisi na akazungumza nao. Nianzie hapa ndo nitatoa maelezo.
Tuanzie hapo ili tupate kuelewa vizuri.
Yani Isa, Muhammadi, Musa, Ibrahimu na hata mzee wetu kabisa Nabii Allah Nuh.
Naam.
Mitume hawa watano waliletewa Ibilisi, yani Mungu alimtuma Ibilisi kwenda kukaa nao, kuzungumza nao face to face.
Face to face.
Tena Mungu anatoa sharti kwa Ibilisi kwamba ongea nao na kila unachoulizwa useme ukweli. Sio, inaeleweka sawa sawa? Sasa kama Mungu aliwapelekea mitume Ibilisi wazungumze naye ili iwe hoja na darsa kwetu wafuasi, mwanamke ana madhara makubwa kuliko Ibilisi. Sasa unaposema shekhe asiende kuonana na mwanamke, wewe umesoma au ndio umejisomesha? Una elimu au mwalimu usinibaini? Yani kumkataza kumsema Shekhe Walidi kwa sababu amekwenda kwenye shughuli ya wanawake, tena pengine hawakufunika vichwa, yani huo ni uchache wa elimu katika dini ya Kiislamu. Huo ni uchache wa dini katika elimu ya dini katika Uislamu. Kwani mtume ameletwa kwa watu gani? Mtume wakati anateremshiwa Uislamu, wakati anakabidhiwa utume kwa mara ya kwanza, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, inateremshwa na inasomwa. Kulikuwa na Muislamu duniani? Sasa kama ilikuwa hakuna Muislamu duniani, mtume aliletwa ili wa nini?
Aliletwa kwa sababu awafanye wasioijua haki waijue haki. Jukumu na wajibu wa kwanza wa shekhe ni kuhakikisha asiyeijua haki anaijua haki, asiye Muislamu anaujua Uislamu, asiyejua hofu, asiye na hofu ya Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Sasa kama wewe shekhe unajifungia na Waislamu, kazi yako kuwafundisha tu Waislamu, wasio Waislamu wataujuaje Uislamu? Walioghafirika katika Uislamu wao watarudije katika Uislamu wao? Kwa sababu wao wapati msikitini. Yuko mtu Muislamu hakai msikitini, haji msikitini hata kwa bahati mbaya, sio tu Ijumaa, haji Idi wala haji maisha yake yote, hana haja na msikiti. Huyu unamfikiaje?
Hana mpango na msikiti, hana mpango na kuswali.
Hana mpango wa kuswali, lakini nafasi yake kubwa yeye ni mpirani. Ukifanikiwa kwenda kwenye mpira utakutana naye, na ukipata nafasi ya kuzungumza utamfikishia ujumbe. Kuna Muislamu mwingine nafasi yake ni kwenye mziki tu. Ukifanikiwa eneo walipo wanamziki, ukikwenda utamkutana naye na ukifikisha ujumbe utamfikia. Kuna Muislamu mwingine na asiye Muislamu, eneo lake ni kama hilo katika events mbalimbali. Huwezi kumpata mahali popote nje ya events hizo, na ili umpate umfikishie ujumbe lazima umfuate katika events hizo. Sasa swali linakuja, kama wewe shehe umejifungia ndani katika misikiti kama utumbo katika tumbo la mwanadamu, haya ya nje yatahubiriwa na nani? Hawa sio Waislamu watapata kitu gani? Nataka niwaambie watu, katika mashehe wanajitambua sana ni Shekhe Alhadi Waridi, Waridi Alhadi Kawambwa. Huyu ni shekhe anajua ye ni nani, yuko kwa ajili gani, ana majukumu gani, na akiondoka duniani ataulizwa kwa ajili ya nani. Nataka nikuambie, mwenye elimu yoyote ya dini duniani ataulizwa aliitumiaje elimu yake katika kuelimisha jamii, sio Waislamu.
Naam.
Yaani ataulizwa aliitumiaje elimu yake katika kuielimisha jamii, sio kuulizwa elimu yake aliitumiaje kuelimisha Waislamu. Muislamu ameshamjua Mungu. Anayetafutwa sasa hivi ni asiye Muislamu. Anayetafutwa sasa hivi aliyeghafirika. Ibilisi hana shida na Muislamu.
Sawa sawa.
Ibilisi hana shida na muumini. Ibilisi hana shida na muumini. Ndiyo maana unakuta msikitini safu mbili, lakini kwenye mpira mpaka uwanja unapasuka. Ibilisi hana shida na muumini. Muumini tayari kamalizana na Ibilisi. Ibilisi ana shida na mtu asiyemjua Mungu. Ibilisi ana shida na mtu asiye na hofu ya Mungu, ndo shida ya Ibilisi. Kwa hiyo mashehe wanatakiwa wakazane nguvu zao kuhakikisha hawa wasiomjua Mungu na wasio na hofu ya Mungu wamjue Mungu. Na moja ya sifa nzuri ya kufikisha ujumbe ili watu wakukubali ni namna gani unapendwa na watu hao.
Sawa sawa.
Yaani mtu kumfikishia ujumbe ili akuelewe na akuridhie na akufuate, sharti la kwanza lazima akupende. Sasa ili upendwe ni lazima ujiweke flexible, watu waweze kuwa na nafasi ya kukufikia kirahisi. Shekhe Walidi ni miongoni mwa mashekhe wachache wanaofikiwa. Sio shekhe aliyekaa kwa minajili ya siasa tu, yeye debe la siasa tu. Shekhe Walidi ni shekhe anayezungumza na jamii. Makundi yote yanamhitaji. Waislamu wanamhitaji, Wakristo wanamhitaji, na kwa dawa yake ile inafanya watu wengi wanaweza kuona haki, watu wengi wanaweza kujifunza Uislamu ni dini ya namna gani. Uislamu si dini ya ubaguzi. Hawa wanaojitia kimbelembele kama mifuko ya shati, kumbe elimu yenyewe hawana, wanaona Uislamu kama dini ya ubaguzi. Uislamu si dini ya ubaguzi. Uislamu ni dini ya kuwafikia watu wote, na ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu kuwaleta mitume. Mungu hakuleta mitume kwa Waislamu. Hakuna mtume yote duniani kaletwa kwa ajili ya Waislamu, hayupo. Na kama kuna shekhe anaweza kuthibitisha hilo, anithibitishie mtume nani aliletwa duniani kwa ajili ya Waislamu. Aliletwa kwa ajili ya washirikina ili awafanye Waislamu. Kwa hiyo kile kilichomleta ni wale anaowatafuta, lakini zao ni kile alichokihifadhi, na zao ni Muislamu anayetafutwa asiye Muislamu.
Sawa.
Ni zao mwenye, yani zao ni mwenye imani anayetafutwa ni asiye na imani.
Naam.
Ukisema shekhe asiende kwenye maeneo hayo ni kuto kujua lengo la kuwekwa shekhe katika dunia. Na hili ndio tatizo la watu wengi wanaojitia wamesoma, wamekaa na alifu zao mbili tatu, kila kitu yeye anajua, anataka tu kukosoa. Yani amekuwa kama mkaa, asipokuchafua sharti ya kuchome. Amekuwa kama mwiba, asipokuchoma lazima akulalulie nguo. Ni ujinga tu kwa watu kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya hili.
Sawa sawa. Lakini kwenye hilo hilo kuna hoja ambayo imetolewa. Kwa nini shehe hakupaswa kwenda kwenye ile show? Wanasema ukiangalia jina la ghafla na maudhui yake utaona kabisa hayana msingi wa dini, msingi wowote wa dini ya Kiislamu. Hilo la kwanza.
Subiri hapo hapo sasa.
Naam.
Nimerudi kusema hivi, hakuna mtume aliyeletwa duniani kwa ajili ya Waislamu, hayupo. Yani mitume wameletwa kwa wasio Waislamu ili wawafanye Waislamu. Sijui nimeeleweka sasa. Sasa kama pale ingekuwa shughuli na maudhui ya Kiislamu, Walidi anaenda kufanya nini?
Wakati tayari wameshamjua.
Wameshamjua Mungu. Walidi kwenda pale ndio mahala pake, kwa sababu pale anakwenda kufikisha ujumbe. Pale kuna wasio Waislamu, pale kuna Waislamu. Ujumbe anaofikisha unafanya watu wengine wapate kujua Uislamu unataka nini. Na hoja ya kusema eti oh, Sheikh Walidi akienda pale atapata mitihani, atawaona wanawake, akiona wanawake mwisho wa siku unaweza ukaanguka mikononi mwa wanawake. Kujizuia ni haki ya mtu na nafasi yake. Swala la uchamungu ni haki, ni siri ya mtu na Mola wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema atakwa hauna, uchamungu uko hapa hapa hapa. Hii kuvaa kofia kubwa, tasubiri ndefu kaa nyororo la baiskeli, sijui umekaa kofia kubwa kaa tarabushi, kanzu kaa mfuko wa mashine, ukijiona we Muislamu sana kwa sababu unaongea watu mbele za watu. Huu ni uongo tu. Uislamu uko hapa kwenye moyo. Kuona mwanamke hakukufanyi wewe uwe sio mcha Mungu. Tusidanganyane haya maneno. Haya, dunia ya leo wapi unaweza ukaishi usimuone mwanamke? Haya, uendi kwenye eventi za Kiislamu kwa sababu kwenye eventi za amini kwenye eventi zisizo za Kiislamu za wanawake unakutana na wanawake.
Kuna za Kiislamu kuna wanawake wamevaa vibaya.
Na kuuliza swali, nani anapanda daladala iliyovaa waliovaa hijabu watupu? Tanzania hii nani anavaa hijabu?
Hakuna.
Daladala gani wapandaji wake daladala nzima wamevaa hijabu?
Hakuna.
Hospitali gani wanatibiwa wanawake wote wamevaa hijabu?
Hakuna.
Shule gani wanasoma wasichana wote wamevaa hijabu? Ni ujinga tu kutokuwa na elimu.
Lakini yeye kwa mujibu wa maneno yake sasa, mwandika hoja anasema hivi, kuna madhara ya hafla kama ile ambayo ameenda Sheikh Walidi.
Kwa mfano,
Kuna muziki, lakini michanganyiko ya wanawake na wanaume na namna mavazi yasiyofaa.
yale ndiyo maudhui yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, alipohama kutoka Maka na kuingia Madina, alipotengeneza dola ya Kiislamu na Uislamu ukawa na tawala, hakuwaondoa Mayahudi kwa sababu walikuwa hawamwabudu Mungu. Hakuambia sherehe za Kiyahudi zimefungwa kwa sababu Uislamu unatawala. Wayahudi walibaki na system zao, elimu yao, mipango yao na utamaduni wao, na huo ndio Uislamu. Sasa utakataza mziki kwenye sherehe isiyokuwa ya Kiislamu? Mziki uwepo, unachokwenda sio kwenda kucheza mziki. Alichokwenda kufanya Walidi ni kutoa elimu. Sijui naeleweka sawa sawa. Tunachojifunza hapa lengo msingi, yani kusudio, yani ile kusudio la muendaji katika eneo ni nini? Kwa sababu malengo, ile nia ndo msingi. Innamal amali binniyati, yani lengo la msingi Mungu anakulipa kulingana na lengo lako. Walidi hakwenda pale kucheza mziki, Walidi hakwenda pale kuangalia matako ya wanawake, Walidi amekwenda pale kutoa elimu ya dini, amekwenda pale kufundisha, na walioandaa lile walijua kwamba hapa kuna kundi la watu likifikwa na mafundisho ya imani, kuna hata mmoja ataongoka, kuna hata wawili wataijua haki, kuna hata mmoja atabadili mienendo yake ya kimaisha kulingana na spichi nzuri inayotolewa na kiongozi wa dini.
Ndio.
Kwa hiyo lengo la waliomwita Walidi lilikuwa sahihi, na lengo la Sheikh Walidi kwenda kwenye jambo hili lilikuwa sahihi. Ukimuona mtu anamsema vibaya Walidi katika jambo hili, ana chuki binafsi tu naye, na hawa hawaishi wao, kazi yao kama mikaa, kama hakuchafui lazima akuchome. Sasa si hatusumbuagi watu hawa. Ukiliona hili kaa unalikwepa, lisikuchafue wala lisikuchome, maisha yanaendelea.
Kwa maana huyu ambaye alitoa hoja hakuwa na hoja ya msingi.
Hana elimu kabisa huyo, ni mpuuzi tu, hajui chochote, mjinga tu.
Sawa. Sawa sawa.
Mjinga tu.
Tunamwambia nini kwenye hili?
Ha?
Tunamwambia nini sasa?
Anachotakiwa kabla ya kusema azingatie haya. Anatakiwa afanye moja kabla ya kusema, anatakiwa atafakari kwenye kinywa chake. Anasema anachojua au anajua anachosema?
Maana hivyo ni vitu viwili.
Msemaji siku zote kwanza unatakiwa ujue, nasema ninachojua au najua ninachosema.
Kama huna akili huwezi kulielewa kwa haraka haraka.
Kabla ya kusema kwanza uzingatie haya, nasema ninachokijua au ninajua ninachokisema.
Sawa sawa. Hapa nimelielewa.
Ukikurupuka kusema unachokijua unaweza kukosea. Unatakiwa useme unachokijua.
Kwa hiyo So, ufikirie kabla hujazungumza.
Yes.
Sasa mimi nataka